Mkakati wa kwanza wa kukutoa kwenye umaskini na kukusababisha uwe huru kifedha ni kuwa na mpango mkakati. Lazima uwe na mpango wako wa maisha wenye kukupa dira, mwelekeo, maendeleo. Unaandika malengo yako unayotaka ufikie. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 14 mstari wa 28, ni nani kati yenu kama akitaka kujenga mnara asiyeketi chini kwanza? Asiyeketi chini kwanza. Kwa hiyo, for you to become financially free, you must sit down and plan for your life on a long-term basis. Haisemi ni nani kati yenu kama akitaka kujenga mnara asiyenyanyuka kwenye kiti na kwenda kukusanya matofali. Haisemi hivyo. Unahitaji kuketi chini, inahitaji utulivu, inahitaji upange. Unapangaje? Unapanga namna hii. Unaandika your vision, unaandika your mission, unaandika your values, unaandika malengo ya kiroho, familia, uwekezaji, elimu, kazi, tabia, afya, biashara, kujirusha, jamii, kujiendeleza mwenyewe. Utapata wapi pesa? Utatumia sehemu ya mshahara, faida na vitu vingine. Utasimamiaje mpango wako kuhakikisha uliyoyapanga yanafikia? Andiko Yohana 3:1-2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. How do you coordinate mambo yote? You have to have a plan. Otherwise you'll be confused. Sijui nianze wapi, sijui niende mbele, sijui niende nyuma, sijui niende kulia, sijui niende kushoto. Mambo mengi, ndiyo mambo mengi. If you have a plan, itakupa priority, itakupa direction, itakupa utulivu, itakupa wapi uweke nguvu, wapi usiweke nguvu. Set a plan for yourself. Sit down first. Tusomee Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34. Biblia inasema lazima utumie akili. Akili. Watu wengi sana hasa Wakristo ndio wamevuruga kila kitu. Tuombe, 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 tunene kwa lugha, sawa, hakuna ubaya, tuombe, tunene kwa lugha, nini, vyote ni super. Nafasi ya akili iko wapi? How do you plan your life? Una plani vipi maisha ya watoto wako? Una plani vipi maisha ya mmeo? Una plani vipi maisha ya familia? Una plani vipi kama ndio mambo hayajaenda ulivyotarajia? Biblia inasema lazima utumie akili. Period. Ni kama vile tumeumbwa mazezeta. Tukishindwa tu kitu, shetani, shetani, shetani. Mimi sikatai. Lakini isije ikawa kuna uvivu wa kutumia akili. Inasemaje?
Tumieni akili kama ipasavyo.
Basi tumieni akili.
Kama ipasavyo.
Akili ina reason, ina question, inahitaji kwa nini nifanye hiki nisifanye hiki. Use your brain. Na kina dada, ngoja nifyatue bomu moja lakini mninyamazie, mnivumilie. Ukishaolewa tu, mwisho wa kutumia akili.
Jessica bwana. Utaniweza rafiki yangu. Range Rover, zawadi ya Range Rover. Kesho sharp.
My husband, my husband, my husband. Ndio mwisho wa kutumia akili hiyo. Biblia inasema tumia akili ipasavyo. Haya bwana, husband sio akili.
Take 2 minutes, 1 minute, andika chini. What are you going to do to plan for your life in this manner? Usiniambie una plan, sawa, imekaa katika mpango huu, ina vitu hivi 7. Kama ina shortfall, haijajipanga hivi, you have something to do to improve.
Yeah.
So write down your action plan. What are you going to do? Na plan yako hiyo ya miaka 10 minimum. 10 years. Hapa nilisema plan yako miaka 10.
Ya tena.
Wengi mna mwaka mmoja.
Mimi
Wangapi wana mpango wa mwaka mmoja? Mmoja amesema yeye ana wa wiki. Okay, wa wiki fine, to do list yako. Afadhali wewe una wa wiki. Kuna wengine hawana, yani analala anaamka. Yani hivi leo itakuwaje? Hao ndio wanapelekwaga na upepo. Ukisikia desi huko anaenda, ukisikia huko anaenda, nini anaenda? Why? Hana plani. If you don't know where you are going, any road can take you anywhere. Bila maono, watu wangu huangamia. You don't have a vision. Ndio maana unapotea potea, huna mbele, huna nyuma, hujui wapi. So make sure your plan. Sasa nafahamu kuna changamoto. Wengi tuna mpango wa mwaka mmoja kama tunao. Sawa. Andika huo mwaka mmoja. Ukishaumaliza huo mwaka mmoja ambao utaupanga kwa mtindo huu, nipigie simu niambie nimemaliza mpango wangu wa mwaka mmoja. Nitakwambia nitumie. Halafu nitakwambia kitu kimoja, zidisha malengo yako mara 10 ndio utapata mpango wako wa miaka 10. Sasa hapa kina dada, kina mama, naomba kitu kimoja. Lazima ustretch your brain. Zungusha akili. Usipozungusha akili huwezi kutoboa maishani. Huwezi. Kwa hiyo lazima ustretch. Andika cha wiki moja wenye wiki, halafu ukizidishe mara 4 utapata ya mwezi. Sawa? Ukishapata ya mwezi, zidisha mara 12 utapata ya mwaka. Si ndio? Halafu ukipata ya mwaka zidisha mara 10 utapata ya miaka 10. Let me tell you one story. Sasa nizungumze habari yangu, habari ya mwanamke. Eh? Chagueni moja. So siku moja Mungu alitujalia na mrembo, tulipata pesa nzuri sana, milioni 100 mwaka 2010. 2010, yeah. So kwangu mimi ilikuwa haleluya, hivi kuna nini tena zaidi ya hii? Sijawahi kupata hela nyingi namna hiyo maishani mwangu, 100 million by then, miaka 13 iliyopita. Nikamfuata mtu mmoja Muhindi anaitwa Azim Jamal. Alikuwa anaishi Kariakoo, Mungu amemjalia anaishi wapi huko. Mimi nikamfuata nikamwambia, bwana, nimepiga hatua. Yule Muhindi aliniangalia akasema, Busara, hey, let me challenge you. Nenda kazidishe mara 10 hizo pesa ulizozipata, ndio liwe lengo lako jipya. Nikamwambia hii milioni 10 tu ilinitoa milioni 100 ilinitoa kijasho. Nimeisotea miaka toka 2006 mpaka 2010, haikuwa jambo rahisi. Akasema ya, multiply by 10 manake 1 billion. We 1 billion unaijua baba au unaisikia? Akaniambia zidisha mara 10 ndio hiyo ndio tunaisubiria. Mungu mwema. Nilitoka nimekasirika, huyu hajui anachokisema, anafikiria pesa zinaokotwa. Kama wewe unaponiwazia mimi hapa. Sasa huyu jamaa anaongea nini? Anafikia mambo rahisi namna hii. Nami nilikuwa hivyo hivyo kama nyinyi tu. Nirudi nyumbani na huzuni, lakini nikasema potelea mbali. Si yeye amenitangulia, ngoja nijaribu. Tukapambana. Mwisho wa semina nitakwambia kama nilifika au sijafika. Are you done with the 3?
Mpango mkakati. Hilo ndio jambo la kwanza, litakutoa kwenye umaskini na kukuweka kwenye financial freedom. Wewe ukishindwa, watoto wako watafanikiwa kwa sababu ulishaweka base. Wewe ukishindwa, ujue generation zako nne zinazokuja zinahangaika na umaskini kwa sababu wewe tu ulishindwa kutake bold decision ya kuwa na long term plan. Kuna kitabu nimekiandika kiko pale nje kuhusu mpango mkakati wa miaka 10 at personal level. You may learn more. Jambo la pili, mkakati wa pili wa kufanya ili uwe financially free ni kusimamia fedha zako vizuri, money management. Fedha ina hatua kubwa nne. Kwanza unazalisha, pili unaweka akiba, tatu unawekeza, nne unatumia. Maandiko yako hapa sitazungumzia, zaeni mkaongezeke, be productive. Pili, akiba, kwa sababu kuna kitu ambacho usipokifanya vizuri utanasa. Kwenye Wakorinto wa kwanza 16:2 nani amepata? Tusomee kwa nguvu. Soma kwa nguvu kidogo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu aweke akiba kwenu kwa kadiri ya kufanikiwa kwake. Ukipata kipato kikubwa weka akiba, ukipata kipato cha kati weka akiba, ukipata kipato cha chini weka akiba. Biblia inasema kwa kadiri ya kufanikiwa kwako. Maskini wengi wanasema mimi cha kwangu kidogo, sina cha kubakiza. Biblia imesema kwa kadiri ya kufanikiwa kwako, katika hiko huko kidogo weka akiba. We ni mwanafunzi, weka akiba ya posho unaopewa na baba na mama kwa kadiri ya kufanikiwa kwako. Usipomfundisha mtoto wako kuweka akiba wakati unampa pocket money, siku akienda kazini ulishamwandaa mtu ambaye ni mlaji asubuhi, mchana na jioni, hajui kuweka akiba. Hapo na wewe mtoto ni spender tu, tukiwaachia watoto mali zetu wanakula. Wewe ulimfundisha lini kuweka akiba? Biblia inasema on a weekly basis, weekly basis, sit down, set aside part of the money which you've earned. Wengi tukipata tunakula. Kwa nini? Ni mstari huu hapa wa Biblia, Mithali 21:17 inasema, sikiliza hii kitu kwenye Biblia inaitwa Good News Translation. Wise people live in wealth and luxury, but stupid people spend their money as fast as they get it. Siku moja nilienda, someni tu huo mstari wala msiukimbie. Hapo nilipochorea mstari hapo. Siku moja nilienda Mlimani City. Nikaenda kwenye duka la vitabu nikachukua kitabu, kufungua tu kile kitabu nikakutana na mstari, wise people, watu wenye hekima wana hazina na wanaishi kwenye mafuta ama kwenye maisha ya kifahari mazuri, lakini watu wapumbavu wana tabia ya kutumia pesa kwa kasi ya mwendo kasi, kadiri zinavyoingia ndivyo wanavyozitafuna. Ndivyo Biblia inavyosema. So kama wewe unapata mshahara halafu ukiingia tu pa, pa, makato makato makato, vikoba vikoba, kodi, pensheni, hamna kitu. Umeangukia pale pale. Umepata tu pesa dukani, badala ya kuwa na utulivu kwenda kuziweka benki kwanza, unaanza unazipiga zile as fast as you get it, unazitumia, afu akili inatulia wakati umeshamaliza. Bibi anatambua, mpumbavu huyo, mpumbavu. Umepata sadaka. Yaani sadaka bado ya moto moto ndio imetoka kwenye mikono ya mshirika, kabla hata haijawekwa benki ilishapigwa juu kwa juu, kalipie umeme, kalipie maji, kalipie nini, kalipie posho, tena mimi unataka na petroli niwekeni kwenye gari langu, sijui na nini, kile pale kalipie nani nani, mpeni fundi. Stupid people spend their money as fast as they get it. Jamani, mnanipenda?
Sijui nitapita mlango upi leo. Ladies, one thing, make sure Mungu anakupa utulivu ukipata pesa. Ukikosa utulivu, Biblia inasema utafanya mambo ya kipumbavu, na mwisho wa mpumbavu ni kutumbukia kwenye shimo. You will never have a bright future. Kwa nini? Ukipata posho unaila, ukipata safari hela zinaishiaga Korogwe, Mombo. As fast as you go to your allowance, unaenda kununua vitunguu, nyanya, bamia, nini na nini na nini na nini, hela imeisha. Ulivyotoka nyumbani, ulivyorudi ni vile vile. How comes kwamba ukiwa na mshahara unaweza kumudu matumizi yako, na ukisafiri ukipewa posho ya ziada zaidi ya mshahara bado hela hazikutoshi? What's wrong with you? As fast as you get, you spend. You will never make it. Change your attitude. Ukipata, cha kwanza, shukuru Mungu. Cha pili, kaweke benki. Cha tatu, fikiria jinsi ya kutumia. Ama uwe na plan. Ukiwa na plan, sawa, ukiwa na plan hii, maana yake tayari unajua wapi uweke pesa, hapa uwekeje, hapa uwekeje, hapa uweke, hapa unawekaje. You have a clear plan. So you get it. The money fits into your plan. You don't have a plan, you will spend as fast as you get it. Yani ukipewa tu hela asubuhi, jioni haipo. Halafu na ni mimi sijui na pepo la chuma ulete. Sio pepo la chuma ulete. There is something wrong with you in your mind and in your heart. Okay, basi. Ukishaweka akiba unawekeza. Ukishawekeza nitakuelezea unawekeza wapi. Tumia. Maskini wakipata pesa wana tabia ya kutumia kwanza, halafu wanawekeza itakayobaki. Matajiri wakipata pesa wanawekeza kwanza, halafu wanatumia iliyobaki. Wewe unafanyaje ukipata pesa? Narudia, wala usifikirie nimekosea. Maskini akipata pesa anatumia kwanza, kama zikibaki, kwa sababu kasi yake ni mwendo kasi, kama zikibaki ndio anakumbuka UTT, hisa, biashara, kujenga nyumba, viwanja, kama zikibaki. Tajiri akipata pesa kwanza anawekeza, halafu kinachobaki ndio anatumia. Kila pesa ya tajiri inamzalishia fedha, kila pesa ya maskini inaenda kwenye matumizi. Halafu unashangaa, mimi mbona sikui? Hukui kwa sababu mfumo wako wa matumizi ya fedha ni wrong. Wala sikuonee huruma. Kama tujui, kama vile daktari na nesi akichoma, hey, unaniumiza, umenichoma takoni. Ah, sawa, ndio utapona. Tito 3:14 nasema watu wenu na wadumu kwenye matumizi ya lazima. Kwenye maisha unapoanza, make sure you question yourself, is this expenditure necessary? Ni lazima nitumie hii pesa kwenye iko kitu? Tito 3:14 nasemaje? Aliyepata. Sasa hivi na nyinyi soma kwa nguvu.
Watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima.
Basi kwa matumizi yaliyo leo umetumia pesa, huko ulikotumia ilikuwa ni lazima. Wiki iliyopita umesquander pesa, ilikuwa ni lazima. Kwenye biashara kila siku mnatumia pesa, ni lazima. Ni lazima ule chipsi kuku. Hivi huwezi kuwa kama Muhindi anaondoka nyumbani na kikapu chenye chai, chapati na ubwabwa na marage. Huwezi wewe.
Yaani hela zinakuwashawasha tu mpaka uende kutumia tu. Wote tumekulia kwenye viporo sisi. Nyinyi labda nyinyi watoto wa kisasa inawezekana, lakini sisi zamani silikuwa baba na mama wanakuwekea miogo na magimbi na nani ubwabwa wa usiku ule ndio unakula asubuhi, si ndio? Hivi wewe kama huna uwezo ni lazima upike mara mbili. Kwa nini usipike mara moja tu mchana, alafu jioni unapasha moto, maisha yanaenda? Kwani hapa tukikuona tunajua kwamba unanukia kiporo wewe? Mungu tusaidie. Hallelujah. Tell me how you spend your money and I will tell you your future. Niambie jinsi unavyotumia fedha zako na mimi nitakwambia mwisho wa maisha yako utakuwa mzuri ama utakuwa mbaya. So kwa kuangalia hili jedwali kwenye masuala ya fedha, utafanya vitu gani kwanza? Andika vitu vitatu. Bado mnanipenda? Haya basi tutaenda tu. Na nyinyi kwenye mtandao huko huko, kaeni tu msikilize tu, andikeni vitu vitatu huko. You get money, unafanya nini kwenye mshahara, kwenye posho, kwenye sadaka, kwenye pocket money, kwenye faida, kwenye mapato ya kodi ya wateja. Sisemi usitumie na tukatazwi kutumia, lakini priority lazima ziwe sahihi kwanza. Tunaongelea swala la kujipanga kimaisha wakati sisi wenyewe ni maskini, lazima kidogo tufunge mkanda. Andika mambo matatu. Haya, mimi nashukuru mmenialika na nina uhakika nitaondoka salama. Wakati mkiandika, naomba niseme kitu kimoja. Mithali 2:4 inasema fedha inatafutwa. Ukiutafuta kama fedha. Most of the Christians or some of the Christians tunataka mteremko. Fedha inapatikana wapi? Kwenye maombi. Ah, sawa. Then after praying you must go. Lazima uende kufanya kazi ama biashara ama huduma kama mwinjilisti ama uwekeze ili ukupe fedha. Alitusomea somea Mithali 2:4 kwa nguvu. Aliyepata. I just want you to know kwamba fedha inatafutwa, money is end. Ukikaa hivi hivi hutaipata fedha. Ukilala hutaipata fedha. Ukisali bila kutoka hautaipata fedha. Lazima baada ya kumwomba Mungu, toka nenda kasake fedha. Fedha ni hazina, inatafutwa. Unaitafutaje? Kwa kupitia vitu nilivyovitaja hapa: ajira, biashara, huduma, uwekezaji. Acha kutapeli watu.
Mithali 2:4. Ukiutafuta kama fedha.
Basi ukiutafuta kama fedha inatafutwa.
Fedha.
Muulize jirani yako, unatafutaje fedha? Na nyinyi kwenye TV kule mtuelezee mnatafutaje fedha. Fedha inatafutwa. Usimwache mtoto akae nyumbani. Nyumbani hakuna fedha, lazima atoke nje. Ila pesa unayojaliwa na Mungu igawe katika makundi matano: sadaka, matumizi ya lazima, mengineyo, akiba, uwekezaji. Kwa mfano, unapata mshahara huu, hakikisha unaugawa katika makundi matano. Hizi milioni 2, 15% sadaka, 50% matumizi muhimu, mengineyo 10%, akiba 10%, uwekezaji 15%. Huu ni mfano. Biashara, ukipata fedha kwenye biashara zigawe katika makundi matano. Biashara ina matumizi ya lazima, ina matumizi yasiyokuwa lazima, ina sadaka, ina mambo mengineyo. Hivi ukipewa allowance, marupurupu, gawa katika makundi matano. Wengi kosa tunalolifanya kwenye mshahara ndio tunapanga vizuri. Ukipata gawio haulisubject hivi, ukipata riba hausubject hivi, ukipata kodi hausubject hivi, ukipata posho hausubject katika makundi matano. Umuhimu wa hili kundi la kwanza, sadaka kwa ajili ya Mungu, na hili la tano ni kwa ajili ya kukusaidia kupata idea na fedha zaidi. Whenever you give to God, Mungu anakufungulia madirisha ya mbinguni. How? Anakupa idea. If you work on the idea, you will make money. Sawa? Halafu ile fedha aliyokubariki nayo Mungu unaitenga kwenda kuzalisha fedha nyingine. Ndio uwekezaji. So inakuwa ni seko, kila pesa inakuzalishia fedha, kila fedha inakuzalishia fedha, no matter how small it is, do something. Aliye mwaminifu kwenye kidogo huongezewa, asiye mwaminifu kwenye kidogo, hata iko kidogo alichonacho, Mungu ana huruma, anamnyang'anya. God is very serious kwenye masuala ya fedha. Kajifunze mfano wa talanta. Aliyebakia na moja, huyu muonee huruma, alisema huyu ndio aitwe achinjwe kabisa huyo. God is very serious kwenye masuala ya pesa. Very serious. Mheshimiwa mchungaji, Mheshimiwa mama mwinjilisti, naomba nikupe mfano mmoja. Unaniruhusu? Ngoja kwanza wewe uniambie uniruhusu, maana mimi naogopaga nyinyi watu wa madhabahu. Ukiniambia nimekuruhusu kwa moyo mmoja nitakupa mfano mmoja. Ukiniambia endelea na mengine nitaendelea na mengine. Asante. Sasa mheshimiwa mtumishi, nikuelezee kisa kimoja. Hizi sadaka tunazopataga hizi sadaka hizi, wewe ukilipwa sadaka, sadaka kwako ni mshahara, ni mapato. Lazima upeleke zaka juu ya zaka, sawa? Halafu upange hivi. Kuna baba mmoja mhubiri maarufu sana, anaitwa Sunday Adelaja. Alifika akasimama madhabahuni akafundisha habari ya talanta, akamlaani kama kawaida mimi na wewe tunavyomlaani yule alipata talanta moja akaichimbia ardhini. Alafu akaenda kuketi nyumbani. Mungu akamuuliza, wewe kwa nini uliposimama kule pamoja na wahubiri wengine huwa kila siku mnamhukumu vibaya yule mtumishi wa tatu kwamba alichukua akaiweka kwenye leso? Akasema yeye hakuzalisha yule. Mungu akamwambia yule ni kweli hakuzalisha, hakuinvest akapata return, lakini at least aliiweka akiba. Wewe kila nikikupa sadaka Jumapili, kabla haijafika Jumapili nyingine zilishaisha na unadai pesa. Hivi nani ni mzuri? Ni wewe ambaye sadaka hazigongani wiki kwa wiki, ama ni yule ambaye baada ya siku nyingi nilikuta ile talanta? Mshahara wako unagongana. Yaani ile unapata mshahara mwingine, kuna kingine tayari kilikuwa kimebakia bakia. Kama havigongani, usije ukamlaumu na kumlaani yule jamaa watatu. The man was able to save, na alionyesha fungu moja la fedha, hili hapa ulilonipa. Sisi hapa wengi tukipewa mishahara, we cannot show God anything after a long time. Kwa nini? Tulitafuna kwa kasi, kadiri zilivyoingia kwa kasi ile ile zilitoka. So mama mtumishi, na kuomba kwenye utumishi wako usitumie pesa kwa kasi. Weka sehemu ya fedha kama akiba, Mungu atakuongezea. Haleluya. Wewe pamoja na wengine wote mnaonisikiliza huku, watumishi wa Mungu. There was one day, kabla sijaongea kitu cha tatu, There was one day niliitwa sehemu moja, basi nikaenda nikafundisha, nikamaliza, nikaendelea na shughuli zangu. A guy came later, baada ya miezi, CEO wa shirika moja kubwa, sitaki kumtaja, akaniambia, kaka, asante, kuna kitu ambacho Mungu alikifanya. Nikamwambia, Mungu alikusaidia nini? Akasema, mimi nilikuwa nadai pesa mahali, hela nyingi kweli, sikuzipata. Nilipoenda kusali, Mungu akaniambia sikupi hela hata shilingi. Wale jamaa unaowadai nimewazuia wasikulipe. Kwa hiyo kemea mapepo tu. Shetani toka, waachie hela zangu, hakuna. Ni mimi mwenyewe nimezizuia, wewe kemea tu. Akamuuliza Mungu, kwani shida yangu mimi nini? Alikuwa anawadai watu milioni 80. Mungu akamwambia, wewe kila pesa ninayokupa unaitafuna bila huruma wewe. Kwa nini nikupe pesa? Zinakuharibu tu. Kwa hiyo nimeiambia kule upande unaokudai wasikulipe na hutalipwa mpaka nikupitishe shule, ukielewa na ukikubali ndo nitaachia zile pesa. Jamaa kaka, kwa anaenda huku anaenda kule. Siku moja tumeenda tumefundisha, tumemaliza, sasa nimekumbuka ile shule ndio hii. Tumemaliza, milioni 80 zimeachiwa. The first thing, sasa nimeelewa, situmii tena pesa. Naomba nipeleke kule serikalini treasury bond. Akaweka milioni 80 benki kuu treasury bond. Kwa mwaka anapata milioni 12 kama faida bila kufanya kazi kwa mwaka. Kwa miaka 20 milioni 240, na bado milioni 80 yake iko intact. Do your best, usitafune kila pesa. Mtoto wako mfundishe asile kila pesa. Usipombana umetengeneza bomu, litakuja kutafuna utakachowaachia bila huruma. As fast as they get it, yani ile siku tu wamepewa urithi, sikiliza moto watakaowasha pale, ndipo utakaokumbuka ile andiko kwamba yule bwana alituambia kumbe wapumbavu hutumia fedha kwa kasi.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Chukua nafasi yako katika meza ya tuwasilishe kwako wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.